Siku ya leo msanii Harmonize amerejea nchini akitokea kule nchini Marekani ambapo alikuwa akiwa na hatua yake kimuziki, na alipofika airport akizungumza na waandishi wa habari, na miongoni mwa mambo ambayo amegusia ni pamoja na jinsi ambavyo aliweza kuondoka WCB. Tunakumbuka hapo nyuma alishare na sisi kidogo tu kwamba ya kilichopelekea kuondoka WCB, lakini hakueleza sana mambo ambayo kifanyiwa na yakapelekea yeye kuondoka WCB. Sasa leo amefunguka hayo mambo, na miongoni mwa jambo pia ambalo ameligusia ni pamoja na hili la msanii Rayvanny, ambapo utakumbuka kuliwahi kuwa na maneno ya kwamba iko voice note ambayo ya Rayvanny akiwa anazungumza kwa simu na Harmonize akieleza namna ambavyo anaona Harmonize akionewa pamoja na mambo mengine mengi. Sasa ile voice note siku ya leo Harmonize ameamua kuiweka hadharani mbele ya waandishi wa habari na kuiplay yote. Msikilize hapa Harmonize, nisikilize namna ambavyo ilivyokuwa kati ya Rayvanny na Harmonize kwenye simu.
Hivi vitu vyote leo mtu anakuja juu anasema kwamba oh, ananitukana, aniheshimu, hauna baraka, huwezi kubarikiwa, huwezi bro, hamna mtu yoyote ambaye anaweza kufanya ubarikiwe zaidi ya Mwenyezi Mungu. Bro, mimi nimejitahidi kwa namna yoyote unayojua wewe kutengeneza peace ili tuweze kuendelea, kwa sababu mimi siamini kwenye kulumbana. Nachoamini mimi kila mtu atashinda mechi yake bro. Si umeelewa? Nachoamini mimi kila mtu atashinda mechi yake. Yule Ivana unomsema yeye leo kwamba sio amebarikiwa sio nini? Ndio msanii pekee ambaye alikuwa ananipigia mimi simu. Bahati mbaya na najua situation yangu A to Z. Bahati mbaya, bahati nzuri nilikuwa kwenye mahusiano na Sara. Sara alikuwa na wivu sana. Sio umeelewa? Kwa simu yangu aliniwekea tape record bila mimi mwenyewe kujua. Kwa nikimpigia hivi simu mtu hivi inajirekodi automatic. Sasa leo nataka ni play record ya Rayvanny ambaye amenipigia mimi simu akawa ananiambia anazungumzia situation nzima.
Kabisa kwamba hii situation akiangalia nje na ndani kabisa kwamba sisi tuko kwenye upande wa kubwa la maadui. Ukishakuwa upande wa kubwa la maadui, ukishakuwa upande wa kubwa la maadui kwa tatizo. Yeye Bigi anaona kabisa kwamba anapigana kitu ambacho yeye mwenyewe alikikubali kitokee, wakati anajua kabisa wenye makosa sio yeye.
Ni watu wengine, ni watu wengine
Ehe, ujue vita ile akina Wakariakoo, sio kina nani, wale ni watu ambao walikuwa wanatuataki, wanataka kutuonea.
kabisa.
Hata wananchi mtaani wanaona kabisa huyu anaonewa.
Mm,
Sasa watu wakishaona unaonewa, ndugu yangu, watu wanagaiana.
kabisa.
Unajua wewe ukipata muda wa kuelezea raia ilikuwaje mpaka ukatoa hela hiyo, watu kibao watatukataa.
Mm,
Hiyo ni ukweli.
kabisa.
Mimi nijitahidi, kuna baadhi ya vitu nikalipia. Yaani ukiongea ile kama uhalisia uli.
Mm.
Na upande wetu sisi pia utakwambia ongeeni ilivyokuwa A to Z kosa la huyo kijana. Ama Mtanzania ambaye anaweza kaelewa alipo.
Ni lipi? Kabisa.
Akatoka yeye hajatuambia wamefanya kolabo, wameshuti. Sisi hatujui na nani? Ricardo Banki. Mtu aha.
Sasa Ricardo Bangi.
Sasa kosa ni kosa gani hapa? Alilipwa hela? Hakulipwa hela. Yeye mfanyaje sisi hatujui. Haya, kosa lingine. Kosa lingine, yeye wenzake tumeenda na gari, naye kaja na gari lake. Wapi? Kwenye show. Sasa kawapunguzia hapo usafiri maana yake kweli mtu anaangalia kingine, tupe kosa lake lingine. Kosa lingine, yeye anafanya vitu anaamua maamuzi mwenyewe. Imekuwaje? Punde tu punde, oh, nataka nikaperform na Burna Boy. Nani? Burna Boy. Kwa hiyo akipanda naye stejini ni kosa hiyo. Haya, hela collab mlilipa? Ipi? Mlilipa hela collab ya Burna Boy? Hatukulipa. Kwa makosa yako yote ni ya kusaidia ile ofisi hiyo hiyo tena. Ikawaje? Haya, alikosea hivyo vitu vyote. Baadaye akafanyaje dogo akaondoka? Hapana, eti amekuja yeye, eti anataka yaishi eti. Sisi tukasema haiwezekani. Jamani, upande wetu kwa kweli, kiukweli hayatoki hatua. Hiyo mimi ndugu yangu naongea hiyo bila safari, yani nitakuja hiyo nitakuja kuongea bila safari. Yani hiyo nitakuja kugombana, lakini nitakuja kuongea, tuongee ukweli jamani, bila kupepesa macho. Kweli anaweza akawa na miausho yake, ila hapa kwenye mtanange huu jamani, hapa tumenasa na unasaji wenyewe tuliuhusu.
Kabisa. Kabisa bro, kwa sababu mimi.
Wewe Ray, wewe unajua kiasi gani nimejitahidi kuyafanya.
Doni kaniambiaje? Doni kaniambiaje leo? Ananiambia mwanangu. Kaniambia mwanangu, huyu ashikiki. Huyu ashikiki na alijipanga. Wakina Mzava wote, wakina Mzava wote. Ah, kijana ashikiki. Kila sasa kama sisi ndo tunaongea hivi, hata walioko nje huko ndugu yangu topic ni hiyo. Yaani hapa watu wamekaa kama bwana version mpya ni hii. Sasa ogopa hiyo. Mtu kionekana version ni mpya. Sasa hivi vitu mmeviruhusu wenyewe. Sasa vitu kwa sababu wewe nikwambie, yule wa Kariakoo hanaga strategy, hana hela, hana ngoma kali, hana matashtiti. Anajibu tu vitu ajijui, ajitambui, lakini alikuwa bado ana power. Hafanyi chochote, akiongelewa tu makampuni yanamtafuta ni. Sasa unakutana na Kimbilinge ambaye mtu ambaye anajua plani zenu, anajua mtapinduka vipi, na anajua hapa ajiongezee wapi, ajibu nini, na bajeti ipo. Ogopa sana bajeti ikiwa ipo. Bajeti ndio inapoaga. Mida badadi yeye bajeti alikuwa hana. Kwa kijifosifosi, yeye anapigania bajeti ya kushuti video. Sasa watu kuna bajeti hizo washashindikana. Nimeshika clip ya H Baba. Nimelipia hoteli nzuri kwa ajili yako.
Hii voice note ina dakika 40. Sio, umeelewa? Dakika 40. Ina maana ni vitu vingi aliviongea kwa uchungu kama msanii mwenzangu. Na mimi hiyo muda wote miaka mitatu sikutaka kuitoa kwa sababu alikuwa anazungumza kitu ambacho kina make sense na yupo at my side. Sikuona sababu yoyote, ingawa mimi sipo kwenye record label, sikuona sababu yoyote ya kufanya nini, ya kuivujisha, kwa sababu ningekuwa hasa mtu anaongea na wewe, ana feel sorry, yani anajisikia vibaya. Alafu kwa nini unavujisha voice note yake? Ila nimeamua leo watu waisikie kwa sababu gani? Siku zote mimi naonekanaga mbaya. Na siku zote natengeneza mazingira kuonekana mimi mbaya. Bro, hivi mfano mtu kama alivyo Baba Levo, ingekuwa kama watu wanamchukulia serious, mimi kali yangu ile ingekuwa wapi? Kwa sababu kila siku akiamka anatengeneza kitu cha kuniataki mimi. Kila siku, okay, kwa mfano kama yeye anataka mimi nimpe fadhila, Baba Levo sasa anamlipa yeye mshahara. Kwa nini asimwambie stop? It means anamwambia zungumza, zungumza. Mtu kama Juma Lokole kila akiamka asubuhi anazungumza mimi vibaya. Kila akiamka. Ina maana ni upendo tu wa watu na nguvu ya Mwenyezi Mungu anaonipa kila siku, naamka natoa nyimbo na wanazipokea. Imagine ingekuwa ni msanii ambaye niko legelege au Mwenyezi Mungu hajaamua, mimi leo ingekuwa niko wapi? Kama wewe unataka fadhila, kama wewe unataka ulipwe fadhila, kwa nini usiwazuie watu wasinitukane? Kwa nini unaruhusu watu wanatukana kila siku? Yaani watu wanatukana, unaambia chini chini piga huyo. Afu juu unataka mimi niseme bwana nakushukuru sana brother. No sense, I make sense.